Dalili ya kwanza ni kauli yake Allah azza wa jalla aliposema kul huwallahu ahad, sema kuwa e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uambie wao Allah ni mmoja. Allahu samad, Allah yeye ndiye mwenye kutegemewa. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala kuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakufanana na chochote. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, na hakika Allah yuko na majina mazuri, mwombeni Allah kupitia majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, waacheni wale ambao wenye kupinga katika majina yake Allah azza wa jalla. Sayujzauna ma kanu ya'malun, Allah atawalipa yale waliokuwa wakiyatenda. Wa qawluhu jalla wa azza, na neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Allah hakulingana na chochote, yani Allah hakufanana na chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, na Allah anasikia, Allah anaona. Wa aqulu, Sheikh Yahya An-Najmi yasema, nasema mimi, yajibu ala al-mukallafin ithbat asma'i llahi wa sifatihi allati waradat fi al-Quran ala wajhi al-laiqi bi jalali llahi subhanahu wa ta'ala. Sheikh Yahya An-Najmi yasema yajibu ala al-mukallafin, ni jambo la wajibu kwa wale waliokalifishwa, waliolazimisha sheria, al-ins wal jin, wanadamu na majini, ithbat, kuthibitisha majina yake Allah azza wa jalla na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, allati waradat fi al-Quran, ambazo zilikuja katika Quran, ala wajhi laiqi, katika njia ambayo yakufanana bijalali llahi subhanahu wa ta'ala, kwa utukufu wake Allah azza wa jalla. Wala wa hadhihi sifat tanqasimu ila thalath aqsam, asema sifa hizi zimegawanyika katika vigawanyo vingapi? Vitatu. Awalan, asema sifatun dhatiyya bahta, yani sifatun dhatiyya bahta, tukujelezea yani katika kikao chengine kwa hizi maelezo ya chini. Yani ni sifa za Allah zilikuwa khalisa, safi kabisa hiyo. Thaniyan sifatun fi'liya, wa Allah yuko na sifa za nini? Fi'liya. Takujaona nini maana dhatia hapa, asema tukujiona hapa mutaalliq bi khasa'is dhat al-ilahiyya muqaddasa, yani hizi ni dhati wala hazifungamani na vitendo. Alafu kuna sifa nyingine sifatu fi'liya, kuna sifa za nini? Za vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan sifatun dhatiya fi'liya, ona kuna sifa nyingine zimechanganya dhatia alafu na fi'liya za vitendo vyake Allah azza wa jalla. Kisha akasema fasifatu dhatiya albahta kasam'i, kama kusikia, ona hapo, umeona, walbasari, na kuona, walainain, na kuwa na macho mawili, waliyadain, na kuwa na mikono miwili, walkaffain, na kuwa na vitanga viwili, walasabi, na kuwa Allah na vidole, walwajhi, na Allah na uso, warijli, Allah yuko na mguu, walqadami, Allah yuko na nini? Qadam nini? Nyayo. Qadam ni wasaq, ana mundi. Mundi siko hapo, afahamika, sema mundi ndio. Na rijli ni gani? Rijli ni gani? Na qadam.
Ndio hizo huko. Sasa hizi tofahamu qadam ni hii. Hii tofahamu qadam ni hii. Na saq ni hii. Hii ni kitu ambacho fanyeni tofahamu. Lakini sio ukiambiwa kuwa Allah yuko na miguu usianze ukapiga chai yako na vitumbua hapa, kaanza kufikiria viko kama fulani. La, usiingie katika mambo ya makosa. Bimaana sifa za Allah ni mambo ambayo ni vitu ambavyo kila mtu yajua. Sifa maana yake kila mtu yajua, hakuna mtu asiyejua. Lakini kaifia ndio sasa mtu kizungumza kuwa Allah yuko na macho, wewe wajua macho yako vipi? Sio? Ama kuna mtu asijua macho? Kila mtu ajuazi macho ni yako vile. Lakini sasa ukiambia Allah yuko na macho, macho shayafahamu. Lakini kaifia macho ya Allah yako vipi? Hilo ni jambo ambalo hatujui. Lakini tutathibitisha wazi kwa nini macho. Wala haiwezekani mtu akaambia Allah yuko na macho alafu akasema maana macho hujui, si kweli. Kama wanafanya watu wa bid'a. Belana. Allah yuko na vidole. Vidole vyafahamika. Lakini kaifia vidole vya Allah viko vipi hakuna anayejua. Sasa sifa za Allah zajulikaniwa maana yake, au sifa zake hakuna mtu anayejua. Namna yake hakuna mtu anayejua, na haifai mtu kuingia ndani kwa sababu hatukuletwa kuja kufanya nini? Kuangalia mambo hayo tumekataza sisi. Wa hadhi sifatun dhatiya, hizi ni sifa ambazo dhatiya. Yani dhatia kwa lugha nyingine tukajiona ni sifa ambazo la yanfaku anhu, haziwezi kuondokea Allah, yani Allah yuko nazo. Hiyo ndio sifatu dhatiya. Qala wasifatu alfi'liya, na kuna sifa fi'liya za vitendo vyake, kal khalqi, kama kuumba. Kal khalqi, kama kuumba. Sasa kuumba hii ni katika sifatu fi'liya, sifatu lil khaliq. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema afaman yakhluq kaman la yakhluq afala tadhakkarun, je, yule anayeumba yuko sawa na asiyeumba? Hebu fikirieni hili jambo. Tumeelewana? Sasa Allah anasifa nini hapa? Hapa Allah anathibitisha wazi kwa yuko na sifa ya nini? Sifa ya kuumba. Na hii ni katika nini? Mashia yake. Vile vile wakasifati almaji yaum alqiyama, sifa ya kuja siku ya kiyama. Kwa Allah yuko na sifa ya kutembea. Sasa ukisema kwa Allah yatembea, yafahamika kutembea kuko vipi, lakini namna ya Allah anapotembea hakuna mtu anayejua, wala haifai mtu kuuliza swali hili. Situelewana sasa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, yani siku ya kiyama atakuja Allah hali ya kwa malaika wamepiga safu. Subhanallah, malaika ni wengi, hakuna mtu anayejua idadi ya malaika isipokuwa yeye Allah. Hakuna, yani hakuna yeyote anayejua idadi ya malaika isipokuwa ni Allah pekee yake, si mitume, hata Jibril. Jibril ndio mkuu wa malaika, hajui wako wangapi, hajijui yeye mwenyewe malaika ni wangapi, na yeye ndio kiongozi wao, hajui isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, ndio hapo hakuna anayejua jeshi la Mola wako isipokuwa yeye. Ndio kaona katika itikadi sisi tuambiwa mitume wametajwa 124,000 wana alfu, vitabu vikatajwa 104. Haya malaika hajatajiwa wengi. Saa siku ya kiyama malaika watakuwa wamepiga safu kama hizi safu za sala, kisha Allah atatembea. Sasa hapa tuthibitisha wazi kwa Allah yuko na sifa ya kutembea. Kisha nyingine wa sifa al-ityan, qala Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa ityan. Ityan ni kuja. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhulal min al-ghamam. Ndio hapa kataja nini? Hal yanzurun illa an ya'tiyahum Allah, an ya'tiyahum Allah, kuajilia Allah. Je, hawangojei isipokuwa atakapoajilia Allah katika kile kiwingu au kivuli cha ghamam.
Vile vile sifatu rizq, sifa ya rizq ni yake Allah. Qala Allah ta'ala, qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, kul, sema Muhammad, uambie wao, man yarzuqukum minas samai wal ardh, nani ambaye mwenye kuwaletea riziki kutoka mbinguni mpaka ardhini? Kulillah, sema ni Allah. Qala sifatu nuzul, sifa kuwa Allah hushuka. Fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Hurairah asema yanzilu rabbuna kulla laylatin inda thuluth al-akhir au al-awsati ila as-sama'i ad-dunya. Hii hadithi hawa watu wa bid'a kama Mu'tazila, Jahmia, Ashaira wao wanapinga. Hapa Allah sema yanzilu rabbuna, anateremka Mola wetu, kula lailatin, kila usiku, inda thuluth al-akhir, thuluthi ya mwisho usiku, ile thuluthi ya mwisho usiku anashuka, au al-awsat ila samai dunya, au katikati yake katika wingu wa dunia huu tunauona sasa. Ukitoka hii sky waiona hii, Allah hushuka mpaka katika wingu huu kila usiku. Tuelekea wapi? Si twalala, tukoroma, ndio usingizi kwa mtamu pale. Allah hushuka, na sifa ya kushuka siyafahamika, shafahamika. Kapanda juu ya mwembe Juma au Isa, tuna nazi katika mnazi na maembe, alafu kashuka. Ukishuka juu yako sikuna kitu. Hii sifa zetu sisi wanadamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akishuka bado juu hakuna kitu, yuko yeye bado yuko juu. Ujue hilo. Sasa Allah licha ya kushuka katika wingu huu wa kwanza, bado Allah yuko juu, juu yake hakuna kitu. Sasa usianze kufikiria vile unavyoshuka wewe ukapeleka kwa Allah. Tuelewane hapa kabla sijamalizia. So ukiambia Allah ana sifa kushuka, kushuka kila siku katika wingu huu tunaoona. Sasa watu wa bid'a wakaanza kuzungumza, sasa nyinyi wasema kwa Allah yuko juu ya arshi. Ona, wakaanza kutumia akili zao, Allah yuko juu ya arshi. Sasa bimaana Allah akishuka mpaka katika wingu, kuonesha ile arshi kwa wapi? Kuonesha arshi iko juu na Allah itakuwa iko chini. Ona. Sasa usipige mifano yako wewe na Allah ni tofauti. Situelewe. Wengine wakasema la, hashuki Allah, yashuka amri ya Allah. Tutasema ya Allah, hatukubaliana na nyinyi. Sawa, shuka amri ya Allah. Hata matatizo. Haendelea, fayaqulu Allah, kisha nasema, si Allah yazungumza kwa ile hadithi hii ndefu, hal min taibin fa aghfir lah, iko wazi. Je, yuko mwenye kutubu nitamsamehe, nimtubie? Sasa amri itazungumza hivyo. Ukisema ni amri itazungumza hiyo nini? Itakuwa nini? Mupo. Ikiwa tutakuwa na kauli yao wasema kuwa ni amri yake ya shuka, wengine wasema la, ni rehema yake Allah shuka. Sasa ile rehema ikisema kuwa mwenye madhambi niko tayari kumsamehe, hiyo nini? Ha? Itakuwa nini? Haya, tumalizeni, maana tumeshika muda chache. Vipi? Tulielezea kesho. Kesho kutwa Jumatatu. Kesho ni mpunga. Ha? Wale nikiwazungumza wale watu wa bid'a wasema kuwa hashuki Allah, wasema hivyo. Asema inashuka amri yake au inashuka rehma yake. Sasa tukubaliana kwa wanavyosema wao. Lakini sasa akishuka pale, maana Allah akishuka kuna maneno yazungumza. Sasa wao wasema ile rehma yazungumza mwenye madhambi niko tayari kumsamehe, mwenye kutaka chochote niko tayari ya kumpa. Hii itakuwa nini? Ndio swali langu hapo. Itakuwa ni shirki. Ni shirki. Itakuwa ni shirki. Kwa sababu haya maneno ambayo Allah ndiye anayazungumza kuwa yoyote mwenye madhambi niko tayari kumsamehe, ndio hapo. Yoyote mwenye kutaka chochote niko tayari ya kumpa.
Sasa una matatizo labda uhifadhi vizuri, una matatizo ule usiku ukiamka wewe jitahidi seti alarm saa 9 za usiku na nusu, saa 9 kasoro enuka, hata kama watu ni uzito enuka, tawadha ya Rabbi, ombe dua, hajaeleka. Sasa ule usiku, sasa haya maneno akizungumza asiyekuwa Allah ni shirki. Ndio na hapa sisi watu wa maulidi tutawakosoa wakisema kuwa mtume yasema madhambi. Unaona? Sasa hapa si mnaelewa sio? Sasa wale watu wa bid'a wale wasema hivi, lakini sasa ukimshika hapa tushamshika. Ndio maulama sema ukifika hapo ushamshika. Kwambia sawa, inayoteremka ni amri yake Allah au ni rehema yake Allah, lakini haya maneno rehema inaweza kuzungumza, haiwezi kuzungumza. Nani? Ni Allah, lakini hawataki kuthibitisha. Sasa turudi pale pale kuwa Allah ametaja hizi sifa, ni sifa zake, si tunathibitisha. Usifikirie sifa za Allah haziingia akilini, kusema kweli. Huwezi kufikiria ukubwa wa Allah, hatuwezi kuufikiria sisi, hatuwezi.